Kwa sababu wachezaji nane hawakuwepo. Unahisi mwalimu Gamondi akifanya tena rotation yake akaenda na wachezaji wengine dhidi ya Tabora ataweza kupata matokeo ambayo amepata hapa karibuni?
Hana tabu, na hata kesho atafanya rotation hiyo. Kwa mujibu wa quality ya timu ya Young Africa, Gamondi kesho ataifanya hiyo rotation. Hana tabu kwa sababu kishamwona kina Faridi, kishawaona kina Kibwana, kishawaona, umeelewa, bado hapo kwenye formas, lakini kamuona Skudu Makudubela. Rotation ataendelea kufanya. Wapo akina Mdasili, wapo akina Shwaboy, wapo akina nane kule mbele kule, huyu tunamzungumzia, achana na Clement Mzize, yule Konkoni kesho inamhusu hii mechi, ili ule wigo aliotuonyesha wa kuto kufunga dhidi ya Medeama akawa anataka kujipiga chenga mwenyewe, mwisho analeta vitu vya ajabu. Sasa kwanza eneo hili Gamondi ni sehemu sahihi kumpeleka Konkoni pale, tena ikiwezekana amweke dakika 45 au dakika 90 kabisa, hata kama ni sabu afanywe wengine, lakini yule aendelee kubaki. Maana yake akimpa fullback 4 au 3, tafsiri inakuja kwamba anampa uzoefu wa kumwamini na yeye moyo wake ajiaminishe kwamba mimi sasa naaminika, ili return za NBC ziamie klabu bingwa. Yule Konkon ni mchezaji mwenye alta ya kimchezaji, yuko vizuri yule. Body kiwango cha futi maana yake imeheating vizuri, lakini pia nguvu zake yule na Clement ziko ai Lalbek, yani wanafanana, sio mchezaji mwenye kukabwa na mtu mmoja, sijui umeelewa. Sasa yule wampe kwanza kisaikolojia, lakini pili kumtengeneza kujiamini anapokuwa katika fallback za kipichi katika mpira. Turudi tukae chini, twende katika fallback za kimpira. Kwa hiyo ndugu mwanahabari, kesho nakusudia kwa mazingira nayo yaangalia ya Simba na vyanzo wanavyovileta viongozi wetu wa mpira, tunapokwenda kesho kwenye mashindano haya ya NBC, chochote hutokea.
Kwa Young African naye ana kibarua kizito kesho. Mimi yangu ni hayo tu. Mtazamaji wa Mashishi TV, tulikuwa na Mzee Njenge, mchambuzi wa soka kutokea huku Mbagala kwa Mbiku. Tumeongea naye masuala mengi sana ya kimichezo, hususan katika klabu ya Young African, Simba Sports Club dhidi ya KMC kesho, pia masuala mazima ya Chama, Clatous pamoja na Kapama. Usisahau sisi ni wafungaji wa CCTV camera, tunakufuata kokote pale ulipo CCTV camera ambazo unazicontrol za kiganja chako. Mimi ni Malaika Joseph, nyuma ya kamera ni Edija. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili wa kwanza kupata zile notification zote muhimu. Umetisha.